Harambee! Hapa ni one time kweli? Wacha nione kwa mikono. Harambee! Watu wetu sisi, vuvuzela punguza kidogo. Vuvuzela kelele mingi bwana, watu wasikii vile tunasema. Sisi leo tumekuja kujiunga na ndugu yetu Riggy G kutoka pande ile ya Rift Valley na Western, na tumekuja hapa kwa sababu taifa la Kenya liko mahali pabaya. Si nyinyi mnajua gharama ya maisha iko juu, si ndio? Afya SHA haifanyi kazi, CBC imeanguka. Kwa sasa walimu wetu 44,000 wameandikwa temporary at intern, wanalipwa shilingi 20,000, na wale wengine wanapewa barua na wajumbe, na wajumbe wanaenda kwa permanent. Kenya imekuwa taifa la inequality, na sisi ile timu mnatuona hapa ni wale ambao tumejitolea kusema kwamba hata kama wanatuambia haiwezekani kumwondoa rais baada ya miaka 5, tunaenda kuweka historia ya kumwondoa Ruto baada ya miaka 5. Na wale ambao wanafikiri kwamba wataiba kura zetu, haitawezekana, maana ile range ambayo tutaweka itakuwa kura mingi sana. Mimi naomba watu wetu tusipige tu kelele. Siku ya kura tujitokeze na tupige kura, maana itakuwa tunajikomboa sisi na watoto wetu. Mnanielewa watu wetu? Mnaelewa? Hao watu wameiba pesa yote, ndio hamuna pesa. Hiyo pesa wameweka ati watakuja hapa kuuza, kutuuza, kutununua sisi. Pesa ikikuja hapa tukule pesa. Usikatae kukula pesa, maana msipokula itatusumbua, si ndio? Kula pesa, lakini msahau kupiga nini? Msahau kupiga nini? Mimi nimewaletea salamu kutoka Trans Nzoia, kutoka Busia, kutoka Bungoma, kutoka Kakamega, kutoka Vihiga. Mumezipokea, mjazipokea? Wacha nione kwa mikono kama kazi nimepokea salamu zetu. Asante, asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, tuko with our brother, the Honorable JB Muturi. Very briefly, kiongozi.
Maili Sita hoye! Nataka kuona kama nyinyi ni one wa one term, one term, one term, one term, one term. Kasongo aende asiende? Kuna sababu ya Kasongo kumpeleka nyumbani. Mimi nataka kusema jambo moja tu, kwa sababu Kasongo nataka kukujibu na nijulishe Wakenya. Mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge PIC mwaka wa 2003 mpaka mwaka wa 2007. Mimi ndio nilitoa ile report ambayo ilionyesha kwamba Ruto aliiba pesa kutoka Kenya Pipeline, akanunua, akawadanganya ati wanauzia shamba pale Ngong Forest, na nikatoa uamuzi kwamba Ruto achunguzwe, akamatwe, apelekwe kotini. Alipelekwa kupelekwa? Si Ruto alipelekwa kotini? Nataka kumwambia Ruto, hivyo hivyo uliona tulifanya wakati ule, ndio hata sasa tukimalizana na wewe tarehe 10 mwaka ujao mwezi wa 8, tutakupeleka kotini urudishie Wakenya ile mali yote ambayo umepora. Harambee! Harambee! Thank you mbona watu waitwa Maili Sita.
Asante. Tuko na ndugu yetu kinara wetu kutoka pale Meru, National Organizing Secretary wa chama cha DCP, Captain Senator Mithika Linturi.
Harambee! Nakuru oye! Bahati oye! Sababu ya muda yangu ni machache, nimefika hapa kuungana nanyi na kuambia sisi ndugu zenu kutoka pande ya Meru tuko pamoja. Tumeamua safari hii tunaenda pamoja ya kuhakikisha ya kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao lazima tupeleke Kasongo nyumbani, sababu hatumuwezi kumsamea kwa yale makosa amefanya katika Kenya. Muko tayari tuende njia hiyo? Muko tayari awe one term? Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, tuko na kuzo wetu, our cousin, ambaye ndugu yake kijana Wamalwa alikuwa makamu wa rais wa Mwai Kibaki. Our cousin, the Honorable Eugene Wamalwa. Mwambie hi cousin. Hi cousin.
Bahati hoye! Mairo Sita hoye! Harambee! Kuna watu wa one term hapa? Hebu nisikie kama hapa ni one term. Harambee! Hebu nione one term, one term. Hapa ni Bahati constituency. Ninyi muna bahati kama ya mtende. Munajua ni kwa nini? Sababu hapa Nakuru ndio serikali huwa inaundwa. Jana kwenye mji wa Nakuru tumekutana viongozi wa vyama zaidi ya 7, tukiwa na ndugu yetu Riggy G, kiongozi wa DCP, ndugu yetu Kalonzo, kiongozi wa Wiper, ndugu yetu Muturi wa DP, dada yetu Martha Karua wa PLP, tumekuwa na Matiang'i wa Jubilee na Wamalwa wa DAP Kenya. Na jana tumeunda serikali sababu tumeamua Nakuru ikiamua Kenya imeamua. Sasa watu wa Bahati, mna bahati kuona serikali ijayo. Muko tayari utembee pamoja? Tupeleke Kasongo nyumbani one term. Tumpeleke one term. Tumeanza mkutano wetu pahala panaitwa hapa Heshima. Na tumesema tunataka mtuunge mkono turudishe heshima ya Kenya. Hawa jamaa ni kama wale mabepari wa Venice. Wanauza nchi yenu. Wameanza kuuza passport kwa wale watu ambao wamekuwa wanaua kina mama na watoto kule Darfur, Sudan. People who have committed a genocide in the Sudan are today bearing the Kenyan passport. The Kenyan passport has been degraded. Tumepoteza heshima kwa passport yetu. Vitambulisho vya Kenya, wamefungua mpaka wa Kenya na Somalia. Wanaanza kupeana vitambulisho kwa watu wasio wa Kenya. Na sisi tumesema tusipokuja pamoja tukomboe nchi yetu, haki ya Mungu, Kenya is going to the dogs. Mtatuunga mkono jamani? Nataka niwakumbushe watu wa Nakuru, Mwai Kibaki alikutana Nakuru na Wamalwa kijana, wakakutana na Charity Ngilu, wakakutana na kina Raila na kina Kalonzo, wakaunda serikali 202. Tulipotoka Nakuru tulipita barabara hii na Riggy G, nataka nikushukuru, this is the route we took with Kibaki na Wamalwa. Tukaenda hadi Nyeri. Leo tuenda Nyahururu, kesho tuko Nyeri. Tuko tunaenda kuunda hii serikali. Mko tayari tuunda serikali? Ninyi wa Kikuyu munasema Ruiru coke mukaro. Twataka maji yarudi kwa ule mkondo. May the river return to the course. Ruiru coke. Asante, Mungu awabariki.
Wacha nijulishe nyinyi kwa.